Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, unavyoona wabunge wamesimama ujue ndio hali ya maji nchini, tatizo jinsi lilivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Waziri wakati anajibu amekiri kabisa kwamba tatizo la maji lipo wilaya ya Momba na sio tu Momba peke yake, ipo nchi nzima. Sasa kauli mbiu ya ahadi ya kumtua mama ndoo kichwani imekuwa ngumu kweli kweli kutekelezeka kama ilivyo ahadi ya kupeleka milioni 50 kwa kila kijiji. Je, serikali inaweza ikatueleza kwa nini imekuwa rahisi kununua ndege ama bombadia kuliko kupeleka maji safi na salama kwa wananchi? B. Mheshimiwa Mwenyekiti, maeneo ya mijini maji tunayotumia kuflash kwenye vyoo ni bora kuliko maji ambayo wanatumia wananchi wa vijijini, kwa sababu maji yale wananywea na madimbwi, wananywea ng'ombe na wananchi wa kawaida wanakunywa huko huko. Ni kwa nini sasa serikali msiwe na huruma kwa wananchi wa vijijini nchi nzima ili muweze kutatua hili tatizo la maji na sisi tuondokane na hii kero ambayo tumekuwa wananchi wanauliza kila siku wanahitaji maji safi na salama? Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya maswali hayo ya nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote kwanza napenda nimjibu Mheshimiwa mbunge. Mungu anatusema kwamba yapaswa kushukuru kwa kila jambo. Serikali inafanya jitihada kubwa sana katika kuhakikisha inatatua matatizo ya maji. Tunaona miradi mikubwa ambayo inatekelezwa, tunatoa maji kutoka Ziwa Victoria kupeleka Tabora pamoja na midi ya Igunga. Tunaona Mheshimiwa Rais anavyozindua kila kukicha miradi na Nsio na maeneo mengine. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, sisi kama wizara yetu ya maji, jukumu letu ni kuhakikisha tunawapatia wananchi maji, kwa maana ya maji safi, salama na yenye kuwatosheleza. Na nimefanya ziara katika mkoa wa Songwe wa kutoona changamoto hiyo. Tumetenga kiasi cha shilingi bilioni 9 na katika jimbo lako tumetenga bilioni 1 na milioni 77 katika kuhakikisha tunatatua tatizo hilo la maji. Nikuombe Mheshimiwa mbunge, kazi ya mbunge ni kusimamia. Naomba usimamie fedha hizo katika kuhakikisha wananchi wako wanapata maji safi, salama na yenye kutosheleza. Lakini lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, lengo la wizara yetu si kuwapa wananchi maji masafi. Na waombe sana wataalamu wetu, kwa maana wahandisi wa maji, wabuni na kubuni miradi ambayo itakuwa na tija kwa wananchi wetu katika kuhakikisha wanapata maji yaliyo safi na bora, ili katika kuhakikisha wanapata huduma hii muhimu.
Shinda pesa taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli pesa ni M-Pesa.